Who are you talking to?
Ah, mzee kuwa mstaarabu mzee.
Wacha kufukuza wageni.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Toka kwangu.
Ah, mzee bana.
Pastor Matthew.
Sikiza Stallone
Wageni wacha
Take
Tulikuwa tunakuja kuzungumza.
bwana.
these people of yours out of my house.
Ah, mzee kuwa mstaarabu mzee.
Wacha tuongee kuhusu Wanja.
Kama mzee ni pasta, mbona hata kanisani unazungumza hivyo hivyo?
Sasa
Mimi nimesema toka kwangu. Lugha gani ambayo muelewa nyinyi?
Zungumza upole basi.
Mzee elewa, kuwa mpole mzee.
Tumekuja kwa upole,
unaongelesha mzee rika yako
Ah.
tuambie pole pole.
Nimekuambia uchukue hii pesa, hii pesa, this is not the first time it's been rejected in this house.
unamuongelesha hivyo.
Hiyo pesa ya tuampa ni wana
Ah, we
It's not the first time it's been rejected.
hiyo.
tulia mzee, tulia
Toa hiyo pesa rudishie wenyewe.
Mzee bana.
mzee, tuliza boli.
Nitulie nini? I've said get out of my house.
Mzee kaa chini utulie. Shusha moyo chini mzee.
Tunatoka, tunatoka, lakini tuzungumzie kwa ustaarabu,
Kwenda tunaenda. Shusha moyo chini mzee.
What are you waiting for here? Umekwamia nini hapa?
Shusha moyo chini mzee.
tuzungumzie kwa ustaarabu.
Toka kwangu.
Ah.
Hatukuja kuiba.
Sasa unapigia kelele kijana yule anataka kuwa msichana wako.
I don't approve of him.
Heshima, heshima mzee.
He's substandard. He's not worth, he's not anything near marrying bloody my daughter. Do you understand that?
Mzee. Wala.
Vipi watu wangu, welcome once again to this exciting piece of Umbea. I'm Umbea Master na waserve tu polepole tu. Kumbuka my biggest thing here hivi ambayo naipenda ni sharubati. Sharubati ama ukipenda juice. Na ketu tu chini kitako tu naendelea tu kupata umbea fresh fresh pariwanja. Wao watu wangu, mnafikiria vipi hapo hivi?
Naam.
Mnaona kama labda kutakuwa na tofauti, labda Pastor Matthew na bibi dada Sarah watageuza mind? Mimi sitaki niseme lolote. Of course, niambieni hapo kwa comment section, what do you think? Tena nimemwambia it will be so unjust if you're watching this and yet you are yet to subscribe. Eh? Subscribing is always free of charge, watu wangu. Tunakuachilia umbea live live, na tena mambo ni moto moto. Tunaye bado mzee Saidi, tunaye bwana Jack.
I say.
Missing in action ni Wanja. Why is she? Ama labda ulikuwa umesha mpigia tu story tu kamwambia tu aje hapa.
Ah, Wanja bwana mimi sijanguzia guzia lakini yojua mwenyewe.
Hiyo jua.
Yojua jinsi nilivyo maanake mimi nikitaka kitu ndo hivyo yani, ushaona? Mimi najituma, au sio?
Ndio.
Eh, najituma tu nikivangu yani.
Ah.
Eh, maanake na maana gani wapigie pigie simu utakwaza bure tu unaona? Alafu sasa kutashika mwanamke sasa we ghafla tu we kurupuka tu yani unaona? Kisha kurupuka basi ndo utamshika fresh, ushaelewa? Eh. Hata kama mwanamke ukimwambia ati kesho anaja na nini, ushaona? Eh, ona atajipanga hata kama kuna dili uko nayo na nini atajipanga. Lakini ukikurupuka tu ile yani utokee tu mwanangu hivi.
Surprise.
Ah, wampata red handed yani, ushaona?
Lakini Jack, aha.
Ndio maana yake. Ndio maana napenda za hivyo tu yani.
Wacha nianze na mzee Saidi.
Naam.
Mzee Saidi, wacheki mambo hapa vipi?
Naam.
Kutakuwa labda na badiliko ama itabaki tu ni ya big no?
Ah, wajua huwezi kujua roho ya mtu hiyo iko vipi, sio bwana?
Kweli.
Ye sasa, yeye ile nafsi yake atakayozungumza ndio tutajua yes au no, lakini uamuzi wamesema waenda kuzungumza huko ndani.
Sababu sasa it's almost 2 hours, lakini pia nasikia wakipiga piga simu nje, sijui wana consult nani, labda wanazungumza na ukoo.
Basi kwa wacha wapige simu kwa sababu sisi ndio watafutaji
Kujituma.
na mtafutaji achoki, tutavumilia tu, si ndio tunataka jiko mjomba?
Kweli. Ah, inshallah heri. Inshallah heri.
Kwa hiyo tutaganda tu hapa hapa mpaka tupate mwisho wa haya mazungumzo tuliozungumza, lakini sisi madhumuni yetu ni kupata jiko.
Naam. Naam. Pasha moto.
Lakini pale mbeleni kidogo umetuzungumzia ukatuambia kwamba hata ile kukataa si kukataa, ile tu ni madoido yake tu, ama umetuambia vipi?
Manake yeye peke yake ndio amekataa, lakini mama amebana, amenyamaza kimya, mbwembwe zile.
Mbwembwe zile.
Kwa hiyo huwezi kujua mama shafikiria mwenyewe katika hizo dola 2,000 atafanya hivi na hivi na hivi na, lakini hatuwezi kujua. Lakini mzee kama angekuwa ni no no, hata mama pia naye angesema no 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 no, lakini mzee ndio limeng'ang'ania no no.
Na pia kama ingekuwa ni no no, hangetuambia waende wa consult each other.
Shelewa sasa.
Nikiangalia pia mimi kwa macho ndani.
Shelewa.
Au labda wameona hao jamaa wameleta dola 2,000, Waongeze kitita kingine. Huwezi kujua, labda wanaweza kuja na point kama hiyo, au wanaweza
Wametia bidii humu, kumbe nataka tuongeze.
au labda wanaweza kusema badala ya pesa tuleteni mang'ombe 3 4, ama vipi?
Bwana. Bwana.
Lakini Jack, kuna hii swali ambayo inatembea sana ikiulizwa, eh?
Lakini
Wewe unampenda Wanja kihalali kabisa ama ni ile tu kumchezea?
Naam bwana. Yaani kiukweli ngoja nikwambie.
Hmm?
Mtoto amenizingua. Sawa bwana. Mtoto amenipagawisha manake.
hata alikuwa akiniambia mimi,
Mtoto ni
Ah,
anaambia mjomba, bwana mimi silali.
kuna huyu mtoto nimemuona.
silali manake. Mtoto wa kibara huyo. Ushaelewa?
Hmm?
Nampenda sana. Kwa dhati nampenda na moyo wangu wote manake, sio? Yeye ndo maridhia wangu sasa, unaona?
Ndio
Roho imemkubali yani manake.
Mhm.
Au sio?
Wewe unahisi anampenda
manake kama asingekuwa amkubali asingenileta mimi hapa. Kwa hiyo roho yake
Namtoa mbali paka hapo.
kutoka Vanga.
Kutoka Vanga.
roho yake imeridhia, si ndio mjomba?
Ah, kweli babu, ni hivyo.
Lakini nikuulize hili swali pia mzee Saidi, eh? In an occasion ambapo Wanja hapa hivi itakuwa ni ya yes, vile tunatumai labda itakuwa ni ya yes.
Naam.
Labda
Wewe ikikuwa hapa ni yes na pale nyumbani muone hili mama lizee ili aliwezi likatuzalia halina heshima ni la kutoka huko bala. Vipi tena hapo?
pale bwana, kwa sababu mtoto wangu
Naam. Bwana sibahatishi mzee.
roho yake iko pale.
Sibahatishi.
Tukisema no pia tutakuwa tunamuumiza roho yake kijana yetu.
Bwana nakwambia bwana.
Na pia lazima tumsanifu, tumuone pia, ama vipi?
Huyo binti lazima asanifiwe. Si ndio juzi ukasikia nakwambia nampitisha kwenye mitihani mzee abweka bweka.
Lazima aje kule asanifiwe na mashangazi kule
Unaona?
Usniff,
Bwana.
na wajomba, kusanifu yani
Kusanifiwa tu, kusanifu yani.
kunusa.
kumcheki yani.
Anakuwa anachekiwa fresh, anadorolewa hapa kule, wanamdadisi kiasi na nini, wamuulize hapa kule, sio?
Lakini Wanja atawezana
Yani
Ndio maana yake.
ile maisha kweli?
Itabidi yani. Ndio hali ilivyo kule.
kwa sababu amependa ataweza
Ataweza, itabidi yani.
kule ataishi, atajua kukuna nazi, atajua kula papa na nguru yule, ama sivyo samaki wa kupaka, waona bwana
Samaki wa kupaka bana. Naam. Wale wa Kitanga lazima atajua kutengeneza. Naam.
anywe madafu kule
Madafu kule na nini.
Akija kule sasa hakuna mambo ya mafuta ya mkarango sijui nini nini, kule ni nazi bana, tu ila nazi, akune nazi vizuri, halafu kule hata mavazi atabadilika, lazima
Bana kule nazi tu. Tu la nazi manake bana. Mtabalika madera au sio, maleso, mabaibui yale
Madera tu.
maleso
na nini. Naam bwana. Mahijabu na nini.
Haya, bado hata bila kuzungumza, 200,000 dola mbili 2,000
Naam bwana.
Dola
Dola
ziko hapa,
2,000
2,000 Naam bwana.
ziko hapa bado, sijaona kama zimekaguliwa, hazijachukuliwa.
Aha. Bana.
What if the answer is yet a big no? Nafanya vipi da babu?
Sasa hapo hatuwezi kusema no or yes, wacha tungoje kauli.
Oh yes. Tungoje kauli yao.
Hao ndo wanakuja.
Naam. Ndio aje mzee.
Mara ngapi nimekuambia wewe?
Naam mzee wangu. Shikamoo tena. Shikamoo mama.
Salama sana.
Amewasalimia.
Naam.
Ona
Naomba kwa sababu mimi ni mgeni tu, niondoke hapa.
Naam.
hapa kidogo.
Naam.
Mzee,
Tukae tu hapa.
mzee, tutafanya hivi. You will take your money and put it back into your pocket.
Why mzee?
Yani nimesema tafadhali, utachukua dola zako 2,000 uzirudishe mfukoni mwako kwa heshima, kwa heshima.
Kwa nini mzee? Mzee, chukua pesa.
Utaki.
Imefika mwisho sasa.
Ngoja mzee kidogo. Ngoja niongee na mzee kidogo.
Mzee anatuzingua sasa. Naam.
Usichukue kwanza.
Naam mama. Naam mama.
Wewe Hutaki Wanja aende akaoge na maji ya Mombasa.
Hapo sasa. Sasa
Nimesema uchukue dola zako 2000, tafadhali uzirudishe mfukoni mwako.
Ngoja kwanza kuongea kuhusu pesa, tuongee kuhusu Wanja. Wachana na pesa zikae hapo, tuongee kuhusu Wanja. Huhurumii huyu mtoto wetu.
Hawa watu nafikiri wanaweza beba pesa zao waondoke.
Huoni vile anasumbuka?
Tutaongea mambo ya Wanja baadaye.
Ndio nakuuliza. Huoni mtoto wetu atasumbuka vile anafikiria?
Tuongea mambo ya Wanja baadaye. Did you hear me?
Unataka Wanja aanze kutuletea watoto hapa? Kwa ajili sasa ukimkataza mchumba wake,
Pia mzee bwana.
Mzee,
ujue Wanja ataanza kuzurura.
tafadhali tungepanda fesi. Tuongee sisi kwa sisi.
Sawa.
So chukua pesa zako, zirudishe mfukoni.
Nakwambiaga saa ingine unanisikiliza.
Mzee tulia roho chini mzee. Mzee weka pesa mfukoni.
Saa ingine unafaa unisikilize nikiwa bibi yako, usikie vile ninasema.
Wewe mzee bwana.
As the head of this household, I've made it clear that you take your money, put it in your pocket, and we need space.
Wewe unajua Wanja utafanya atoroke.
Mzee
Kwa ajili hutaki sasa kuenda na utaratibu.
mwambie mama, mwambie.
Habari ya pesa kwanza wachana nazo.
Mwambie.
Wacha tuongee kuhusu Wanja. Si huyu kijana amependa Wanja?
Sitafanya kesi public. Sitafanya kesi public na wewe kuhusu nani ampenda Wanja, nani asiyempenda.
Mpenda kweli yani.
Uamuzi wangu ni ule. Kilichotendeka ulikuwa hapa. Kwa vile sasa umeona dola 2000,
Hapana, si ati nimeona pesa.
Just appreciation mzee.
Ninahurumia Wanja, namhurumia.
Tafadhali mzee, tafadhali rudisha roho nyuma.
Namhurumia.
everything is crystal clear. What's going on here is very open.
Wanja kama mtoto wako, umhurumii.
Be sympathetic.
Umhurumii.
Sasa ikiwa unamwonea huruma, Utaacha wageni watupe fursa. Tungependa privacy yetu tafadhali.
Basi.
Tumeongea ya kutosha wazee.
Haya, basi.
Kijana, tumeongea na mzee.
Mzee bwana.
Sawa.
Ni vile hanisikii.
Sasa mzee ashushi roho chini bwana.
Na ndio namwambia asikilize maneno yenu ile imemleta hapa, awache.
Mimi I'm not, sifanyi kesi na strangers. Yeah. I'm not discussing Wanja with strangers.
Mzee, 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 ndoa jambo la heri. Nani anaweza kataa ndoa mzee? Napenda nao. Sasa mzee atukazia kweli yani.
Sasa wasemaje? Nichukue ile.
Sasa mzee anatuzengua tu yani, unaona?
Nichukue.
Mzee sasa kama hataki itakuwaje sasa? Ama sisi tufunge.
Nasema usichukue kwanza, hatujaongea bado.
Na mama.
Oh, sawa.
Usichukue. Tuongee kwanza.
Sawa.
Anakuwa mzee anatuzingua sana.
Mimi siongei na watu.
Tushamaliza mama maneno.
Tushamaliza mama.
Okay.
Tushamaliza mama.
Then chukueni pesa yenu muondoke.
Tushamaliza mama.
Then take your money.
Wacha tuongee kuhusu, wacha kwanza niweke hapa, tuongee kuhusu Wanja.
Hiyo pesa mimi hainihusu.
Shukrani mama.
Sawa.
Hujaweka kwenye mkononi mwangu.
Basi mtazungumza.
Mama, mtazungumza.
No, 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 no.
Basi mtazungumza na mama.
Mtazungumza nyinyi mama.
Sijaweka kwa mfuko.
Mzee.
Take your money.
Nataka tuongee kwanza kuhusu Wanja, ndio tuongee kuhusu pesa.
Naam.
Weka hapa pesa.
Mama tu.
Wanja has got nothing.
Mzee usichukue pesa kwanza.
Wanja has got nothing to do with his money. Take your money. Put it in your pocket. Nimerudisha hapo. Ukitoa hapo tena, mimi sihusiki.
Fanya hivi mzee, mpatie mama hela.
Mama weka hapo.
Mama weka.
Sasa wacha tuongee kuhusu Wanja.
Weka hapo.
Tuongee kuhusu Wanja sasa.
I am not discussing anything. Utabaki hapo, utaongea na hao kuhusu Wanja. Count me out.
Mzee anakuhusu mwanake pia, anakuhusu.
Siongei nawe.
Mzee anakuhusu mzee.
I'm not talking to you.
Mzee rudisha roho nyuma.
Pesa na Wanja haina uhusiano.
Mzee Saidi, ongea na mzee mwenzako mama.
Tuongee kuhusu Wanja, wachana na pesa.
Kama pesa haina uhusiano na Wanja, rudishia pesa wenyewe.
Sasa nimempenda Wanja mzee.
Give them their money back.
Mzee Wanja nimempenda mimi.
We are
Hiyo maneno
Sitamwachilia mzee.
not going to sell my daughter for $2,000.
hatu hiyo si mahari mzee.
Warudishie pesa yao huko. Warudishie pesa yao wewe.
Hiyo mzee si mahari, hiyo ni futa
Hii wanasema ni sukari. Ni sukari wameleta.
Si mahari.
machozi.
Hiyo sukari ni yako. I've got nothing to do with it.
Basi hiyo ni kufuta hiyo ni
I have nothing to do with it.
Mzee, mzee, samani, samani.
kukata. Tafadhali mzee.
Wataka ngapi?
What?
How much do you need to bless my marriage?
You are bloody.
How much do you need?
Oh, forget it. Are you dreaming?
I can't.
Haoti anakuuliza.
Mimi nakuuliza tu kwa heshima mzee.
Sasa mzee unakuwa na roho
I am not
Maana kila kitu nakataa mzee.
ngumu.
selling my daughter to you.
Na hapa hatuji kununua, tunajua kutafuta ndoa, si ndio mama?
Basi chukueni pesa yenu.
Basi
Basi tupe bure basi.
tupe bure.
Tupe bure basi mzee.
Now you're going to get out of my house. You're insulting me.
Utaki Wanja aende Mombasa?
Sasa mzee anatuzingua tu.
Mzee, wacha nikwambie.
Sasa mzee wewe
Hataki pesa bure pia hataki.
Okay,
bure.
Sasa
hamtaki kuchukua pesa yenu. Nyumba yangu pia hamtaki kutoka.
Tutatoka hapa, ni kwako,
tutatoka mzee hapa kwako mzee.
Then
Sasa lakini mzee swali nauliza.
mlango upale, mlango upale.
tutatoka.
Mlango upale.
Mama kwa heshima yako mama.
Warudishie watu pesa yao watoke hapa.
Unajua wacha nikwambie mzee.
Warudishie watu pesa yao watoke hapa.
Unajua hata tutapata
Mzee.
Give these people their money back, watoke hapa.
nafasi. Unajua tutapata nafasi ya kwenda Mombasa.
Mzee hatupati vitu.
Sijaienda Mombasa.
Utaenda, utakuja Mombasa mama,
Tutapata, si ndio?
Chukua hiyo mzee akupeleke Mombasa.
tutakaribisha.
Nione maji ya chumvi huko.
Mama, mimi kwa napanga hivi. Tukisha mchukua Wanja. Nataka uende Mombasa matembezi. Tunalipia vacation Mombasa.
Si ndio hivyo? Nikaoge na maji ya chumvi. We mzee, hurumia mtoto.
Tuwapeleke Zanzibari kule.
Hurumia mtoto.
Mtulize mzee.
Tuwapeleke mama, tuwapeleke Forodhani kule mkale pweza kule.
Mama,
Kilegea.
My word is number one, rudishia watu pesa yao.
Mzee shusha moyo chini mzee.
sikiliza mama. Mama, huyu ni mzazi mwetu.
I'm the head of this house. Mrudishie watu pesa yao. Na ukiwa unachukua hii pesa,
Tunajua wewe ndio mwenye nyumba, lakini namsikilize mama na yeye.
Simumwambie si ya dawa, hii ni sukari.
Hii ni sukari
Mwelezee.
Hii si mahari.
mama. Mama ni sukari yako, kofia baba, kwisha.
Futa machozi,
Sasa
mimi sijadiliani nanyi hayo.
futa hasira.
mahari bado, tujadiliane mahari bado.
I'm not discussing that with you. Are we clear? Agenda iko set. Wewe unaongea juu ya Wanja, nyinyi mnaongea juu ya mahari. That is not on this table.
Basi na wewe unazungumza
Wanja is not in discussion here. Mahari yenu is not in discussion here.
na sisi,
And please, please, you have overstayed your welcome in my house.
lakini tafadhali mzee, rudisha roho yako nyuma.
You have overstayed your welcome in my house.
Tafadhali mzee, tafadhali mzee, tutatoka.
Sasa nyumba yangu imekwamia, mtoki?
Sasa mzee tumekurai, tukakubembeleza, tukakuelewesha mzee.
Tumekubembeleza, ubembelezeki.
Nami naomba mtoke nje, muache nyumba yangu.
Mambo gani mzee?
Alright? Na wewe rudishia watu pesa yao.
Mzee kwa heshima yako mzee bwana, kwa heshima yako mzee.
Nakumbuka kuna wakati ulikuwa unamwambia Wanja, siku ile utaona mchumba wake utafurahi.
Ndio, ndio,
Saa hii ni nini tena?
Huyu ndio mchumba huyu.
si amempenda na wamependana.
Tena anapelekwa Mombasa.
Kisha Paris huko.
Mombasa, baharini huko.
Wewe, wewe, wewe.
Alafu aende Paris.
Chukua hiyo pesa, sawa. Mtaongea na Wanja wako, mwende muoane huko.
Nafuu.
Don't involve me.
Hii ni sukari.
Mzee unahusika mzee, hiyo sukari tu hiyo.
Mama, hiyo ni sukari.
Ujue hii ni sukari.
I am not involved in hiyo mahari. Is that clear?
Hata basi, hata kama hutaki, sisi tuna
Mwana mzee si mahari hiyo mzee. Hiyo si mahari hiyo mzee.
Mimi siko involved in this marriage.
hiyo si mahari.
Hiyo si mahari mzee.
Sijapeana consent yangu.
Mahari bado.
Na tunajua, lakini hiyo si mahari. Hiyo ni futa machozi.
Sijapeana consent yangu.
Yeah.
Sijapeana consent yangu. I'm not discussing marriage ya Wanja and I'm not discussing your $2,000.
Na hatujasema hiyo ndio dore tunakuja kulipa. Tumesema ya kusema sore.
So now, for the last time, can you please leave my house?
Mzee jambo hili linakuhusu mzee. Linakuhusu mzee jambo hili.
Hebu ondokeni ndani ya nyumba yangu. Tafadhali.
Samahani mzee, lakini nataka kueleza jambo fulani mzee.
Mweleze.
Saa ingine nakwambianga unaangusha hasira.
Mzee nimempenda binti yako mzee.
Hasira inaanguka, uangushe angushe kidogo.
Hasara. Hasira, hasara.
Hiyo hasira iwache kupanda. Uwasikie vile wanasema.
Sisi ni
Nishamalizana na nyinyi.
Hao ni wageni wa kutoka Mombasa na wametoka mbali.
Nishamalizana na this debate is over.
Kwani mzee nakuuliza, mzee nakuuliza, mlipokutana na mama ulifokewa kama vile sisi unatufokea?
Nyinyi mnaweza ongea, I'm not here.
Vute picha
Mama
The debate is over.
mzee.
Are we clear? Ama mnaelewa lugha gani?
Hiyo hakuna hata sukari hakuleta kwetu huyu. Alikuja mkono tupu.
basi suka.
Afadhali nyinyi mmekuja na sukari.
Ndio.
Na saa hii unaona vile anaruka, lakini ni vile amesomesha huyo msichana wake.
Makubwa hayo. Naam.
Amemsomesha, amemwekea kazi huko Dubai. Hiyo ndio hasira inafanya ipande.
Hata huyu, hata
Namuelewa mzee, namuelewa mzee pia umri ukija juu kidogo, naelewa. Namuelewa kabisa mzee wangu. Lakini mimi pia kitu
wajua
Don't discuss me in my presence.
kinachotatiza kitu kina nashukuru.
Jeshimu wewe.
Samahani mzee, samahani mzee.
Jeshimu.
Samahani mzee. Maanake anatuhusu sote mzee hapa. Mzee tumetoka mbali sana kuja huku. Alafu turejee patupu au kama unaona?
Rudishia watu pesa yao.
kuzungumza ni kuelewana, tafadhalini sana.
Rudishia watu pesa yao.
Sinakwambia hii ni sukari.
Hii ni bila hata kama wangekuwa na mama angekuja na kiondoo
Rudishia watu pesa yao.
Ndio.
kama imewekwa sukari. Hii ni sukari ile wangebeba.
Rudishia watu pesa yao. Anyway mzee, peleka ujumbe kwenu ya kwamba it is a no, no, nimekataa. Mimi sijapokea hiyo dola yenu 2,000.
Basi
I have not received it.
kama umesema
And all those arrangements za kuhusu Wanja, forget it.
Wacha msichana wetu apate bwana.
basi wacha na yeye Wanja, si ndio?
Wacha apate bwana.
Ah, kweli.
Aamue na yeye pia no, no. Sio?
You'll be surprised.
Sasa mzee umecheza,
Sasa na
Sawa.
umeongea fresh.
Wanja roho yake imependa huyu kijana.
Mama na
Umefanya fresh mzee.
Nimeongea na Wanja.
Eh?
Amesema amempenda.
Aliniambia anapenda huyu kijana. Hata alikuwa analia machozi akisikia ati tunakataa aolewe.
sasa basi sasa
Mama mcheza mtoto wako.
Nani aliyemwita huyu kwamba ni mzee, kwamba huyu ni mkubwa, si mtu wa kuolewa na? Well, you know the one who stated that here.
Age is just a number.
Sasa because of hizi madola, sasa ni sawa sawa.
Ni mkubwa sijakataa.
lakini penzi
Unakumbuka ukisema huyu hawezi oa Wanja wako?
Lakini mapenzi haina.
mapenzi hayana mzee bana.
Mapenzi has got nothing to do with $2,000. Arudishe pesa.
Mapenzi hayana.
Rudisha pesa kwa wenyewe.
Mzee,
Sikiliza mzee.
There's a difference between pesa na hiyo mapenzi ya Wanja.
Sasa sikiliza mzee.
Kama mnamnunua, you have bought her from her, not from me.
Ngoja, hatununui mtu.
Yes.
Mapenzi hayabagui kwa misingi yote.
Yeah, wewe ndio umemuuza Wanja, mimi sio mimi, sihusiki.
Sikiliza, sikiliza mzee.
Nakwambia saa ingine hasira, uache kupanda hasira.
Sihusiki.
Sikiliza.
Hasira gani? Unaweza guka chini atunatoa 2,000 hapa dola, sasa unauza mtoto.
Sasa
What kind of mother are you?
unaonyesha wageni hasira yako.
What kind of mother are you?
Hasira yako unaonyesha wageni.
Wacha mambo za hasira. Unakuja kuni watu wanakuja hapa wanakaa kama sijui nini, ati unachukua pesa zao shilingi 2,000.
Sasa unaona?
Mimi nakwambia
Sasa hiyo
Toa wageni wako, toka
hiyo hasira
Bweka bweka mzee huyu.
toka na wageni wako, amka na wageni wako, mshike njia muende.
Mzee anabweka bweka kweli.
unionyeshage hasira saa ile tuko na wewe, lakini kukiwa na wageni uache
ndio.
Rudisha pesa, rudisha pesa ya wenyewe.
hiyo.
What language do you understand?
Mzee, you're so egocentric mzee.
Rudisha pesa yenyewe and wewe mind your language.
You're so egocentric mzee.
Mind your language
Sikiliza
I'm sorry.
and
Hiyo si
mzee.
keep your opinion to yourself.
mahali.
Sikiliza mzee.
So egocentric.
Sikiliza mzee.
Pesa uliona wapi ikirudishwa pesa? Pesa mtu akishika hivi uliona wapi ikirudishwa?
Kaa nayo, kaa nayo, kaa nayo na wageni wako. I'm out of it.
Sikiliza mzee. Mzee, hii ni dunia. Usiwe mkali namna hiyo.
Sasa mimi nimempenda binti au kama mzee na mama shakubali.
Sasa huyo binti yako unafikiria ataolewa na nani kama unakuwa mkali namna hiyo?
Sasa mzee na
Chunga unavyoongea ndani ya nyumba yangu. Unaniongelesha kwangu. So mind your language.
mzee ndio kweli wa mambo hiyo.
Ukweli lazima uongolewe.
Aya, amkeni, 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 amkeni.
Tumetoka mbali vanga.
Ugeni wenu umenitosha mimi.
Usifukuze wageni.
I've had enough of ugeni wenu.
Wacha kufukuza wageni, wacha tusikie ile kitu imewaleta. Usiwafukuze.
Alafu tumetoka mbali mpaka huko yani.
Sisikii. I've said no. I've said return the money. Unasikia lugha gani wewe mwanamke?
Mama shama
Nilikwambia hiyo hasira yako ndio inafanyanga ukosane mpaka na watoto.
Ni hasara.
Kwa ajili unatoa
Mzee unakuwaga
You are siding with her.
hasira, unatoa hasira.
Do you know even what you're talking about?
nazungumza na
Unajua historia yangu mimi na yeye? Unajua?
sasa basi usiwe
Then you don't know nothing.
mzee tafadhali usiwe mkali kama nyuki. Tuliza.
Wewe.
Tafadhali.
Wewe mzee. Si nimekwambia utoke nyumba.
Mimi ni mzee kama wewe, kwa hiyo
Si nimesema utoke kwangu? Si nimesema utoke kwangu?
Kaa chini, usiende kuleta rungu ile yako. Unaenda kufanya nini?
Si nimesema utoke kwangu?
Unaenda kutafuta nini?
Si nimesema utoke kwangu mzee?
mzee, shusha moyo chini mzee.
Unasikia ama usikii?
Shusha moyo chini mzee.
Nimesema utoke kwangu. Husikii?
Shusha moyo chini mzee. Kaa chini tuongee mzee wangu bwana.
Twende
Sasa
And especially you boy.
zetu.
Mzee kaa chini tuongee mzee bwana.
Step out.
Kaa chini tuongee mzee bwana.
Step out of my house.
Mimi sitoki bila binti hapa.
Step.
Tuliza roho mzee.
Mzee ni uwe sitoki bila binti hapa nakwambia.
usiende huko bedroom kuleta nini? Kuleta rungu, usiende. Hebu kuja.
Tunaishia.
Hebu kuja.
Mwambie si nini? Nini mbona amekuwa na nini hivyo?
Usilete rungu.
Mzee hatutishii
Mbona amekuwa na hasira?
Twende.
mzee.
Mbona ako na hasira?
Hatutishii mzee. Kitu gani?
Hao watu
Wewe kwanza toka. Get out of my house.
Mambo gani mzee tena mzee bwana mzee?
Get out of my house. Get out of my house.
Samani mzee, samani mzee.
wacha kufukuza wageni, wacha kufukuza
Samani mzee.
Get out of my house.
wageni.
Na rudisha pesa wenyewe.
Wageni wacha kufukuza.
Mzee mambo gani mzee tena mzee?
Rudishi pesa wenyewe.
Mzee kuwa mstaarabu mzee.
Toka nyumba yangu.
Mzee kuwa mstaarabu mzee.
Wewe, who are you talking to?
Mzee kuwa mstaarabu mzee.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Wacha kufukuza wageni.
Mzee bwana.
Toka kwangu.
Pastor Matthew.
Sikiza
Wageni wacha
Take these people of yours out of my house.
Stallone bwana. Mzee kuwa mstaarabu mzee.
Kama mzee ni pasta, mbona hata kanisani unazungumza hivyo hivyo?
tuongee kuhusu Wanja. Sasa
Mimi nimesema toka kwangu. Lugha gani ambayo muelewa nyinyi?
Zungumza upole basi.
Mzee elewa, kuwa mpole mzee.
Tumekuja kwa upole, tuambie pole pole.
unaongelesha mzee rika yako unamuongelesha hivyo.
Nimekuambia uchukue hii pesa, hii pesa, this is not the first time it's been rejected in this house.
We
Hiyo pesa ya tuompa ni mama hiyo.
It's not the first time it's been rejected.
tulia mzee, tulia
Toa hiyo pesa rudishia wenyewe.
Mzee bwana.
mzee, tuliza boli.
Nitulie nini?
Mzee kaa chini utulie.
I've said get out of my house.
Shusha moyo chini mzee.
Tunatoka, lakini tuzungumzie kwa ustaarabu.
Kwenda tunaenda. Shusha moyo chini mzee.
What are you waiting for here? Umekwamia nini hapa?
Shusha moyo chini. Shusha moyo chini mzee.
Tuzungumzie kwa ustaarabu.
Toka kwangu.
Hatukuja kuiba.
Sasa unapigia kelele kijana yule anataka kuwa msichana wako.
Mimi nashindwa mzee.
I don't approve of him. He's substandard. He's not worth, he's not anything near marrying Betty, my daughter. Do you understand that?
Mzee mimi natoka na binti hapa leo.
Are we clear?
Natoka na binti hapa leo.
Utajioa mwenyewe.
Mzee natoka na binti hapa leo.
Get out of my house. Get out of my house.
Nishakwambia toka kwako mzee. Mama shakubali. Natoka na binti leo mzee.
Toka now, toka now, toka now.
Wacha kufanya.
Toka now. Toka now na dola zao.
Wacha kufanya.
Mwende.
Mzee acha mahasira mzee. Acha mahasira mzee.
Shika njia na hawa na dola zenu mwende nazo.
Dada Sara.
Si nilikwambia ukiona wageni wacha kupanda. Wacha nini? Huyu mzee anakuwaga mgonjwa wa pressure.
Oh vile na
Saa hii labda
Oh.
ala ndo manake.
pressure imepanda.
Oh.
Sasa mimi nafikiria
Ndio inafanya
Ah.
mengine bwana.
msimchukue na kwa uzito.
Oh,
Anakuwaga mgonjwa.
Kesho utanipatia cancer, si ndio eh?
Nishakuelewa mzee.
ana pressure.
Unanipatia blood pressure sasa, kesho utanipatia cancer.
Pressure vipi?
Ana pressure.
Nishamuelewa.
Basi kama ana pressure twenzetu.
Anakuwaga na pressure.
Mzee asije akatuangukia basi hapa.
So get out of my house.
Twenzetu.
Wenzetu, hamna shida.
Get out of my house. Lugha gani mnaelewa?
Shusha moyo chini lakini mzee, pressure
Dada Sara.
Wewe, I don't even want to talk to you.
Jaribu kuongea na yeye.
mzee,
Unaelewa?
Jaribu kuongea na
pressure
You particularly.
yeye.
itapanda mzee, pressure itapanda mzee.
Sara,
Saa hii
Shusha moyo chini.
jaribu kumuongelesha.
labda pressure imepanda, unajua.
Jaribu kumuongelesha.
Wewe broker, mwambie huyu arudishe pesa kwa wenyewe, wageni waondoke hapa.
Mzee. Hizo pesa tumewapatia nyinyi za nini, za sukari na kofia mzee.
I don't need it, I don't want it.
Basi wacha mama achukue.
Toka na mama mwende naye.
Sasa wageni
Toka na mama mwende naye basi.
Tutatokana na mama mkwe kweli?
Toka mwende naye na pesa zenu pamoja.
Mama mkwe kweli?
Tunataka binti sisi.
Huyo ni mama mkwe sasa.
Pamoja na pesa zenu toka mshika njia mwende.
Sitatoka na binti mzee.
Mzee, hiyo sio hivyo.
Anyway, it's over. All right?
Mzee, sio hivyo.
It's over.
Zungumza kistaarabu.
Sitatoka na binti mzee.
Kuwa mstaarabu mzee.
Nyinyi mjibebe kistaarabu.
Tumekuja
Mzee mbona?
Mnakuja kuja hapa hivi kama sijui nini.
kistaarabu, tumezungumza kistaarabu.
Mnakuja kuhonga huu mwanamke ambaye akiona pesa na nini na shilingi
Alafu unasema
Mzee.
na dola 2,000.
si ni pesa nini?
Rudisha pesa yenyewe. Wache
Wacha.
si nilikwambia hiyo ni sukari.
kujiaibisha hapa.
Eh. Mama anakuambia ni sukari, wewe
Sasa unaniambia nirudishe sukari nimeletewa.
Una aibu ukishikwa kwenye mtandao hapa because of 2000 unashikwa kwenye mtandao hapa. Hauna aibu. What kind of woman are you?
aibu ya nini?
Mzee acha madimu mzee.
2,000 ni pesa mzee.
Mzee acha madimu mzee. Acha madimu mzee.
Na wewe chunga mdomo wako wewe.
Sara, wewe uamuzi wako ni mgani?
Mzee acha madimu. Sisi tuenda na binti leo mzee.
Mimi nataka Wanja aende akaoge na maji ya Mombasa.
Basi
Basi.
Akuwe mweupe. Watu wa
Shasema
twende
huko ni weupe.
mamangu.
zetu bwana,
Tuenzetu, tushamaliza mzee.
Muuze hiyo shilingi na msije hapa na anything else.
twende twende.
Hiyo 2,000 mmempatia huyu tosha, mchukue muende naye. Hata huyu mkitaka beba muende naye pamoja.
Mzee tutakuelewa mzee.
Hata huyu beba muende naye.
Tutakuelewa mzee.
And you shut up.
Mama mkwe huyu.
Don't talk at me. Nyamaza kabisa.
Huyu ni mkwe wako
Samani mzee.
Huo ni Wanja
bwana mzee.
Samani mzee. Samani mzee.
Tulia.
miaka yake.
Samani mzee.
Get out of my house
Huyu
Samani mzee. Samani mzee.
or shut up or get out of my house.
Samani mzee.
tafadhali mzee, rudisha roho.
Samani mzee.
Shut up or get out of my house.
Huo ni miaka ya Wanja. Sasa ukimweka hapa si atazalia hapa watoto wajae kwa nyumba.
Acha kujifanya Wanja, Wanja, Wanja gani? Wanja is not your concern. $2,000 ndio concern yako. Angalia.
Hiyo ni sukari.
Sasa we mzee unatakaje?
Kuhusu nini? I want nothing from you.
Jibu la mwisho.
I want nothing from you.
Hela hataki kutupa bure pia hataki.
Basi kama hutaki pesa, tupatie Wanja bure.
Mzee ataka nini?
Sasa hiyo ndio, that's the last insult.
Si utafanya Wanja atoroke.
Eh.
That's the last insult. Sasa mnaondoka. Sasa
Sasa
Eh.
mnaondoka.
Eh.
Mlango ndio.
unaenda wapi?
Eh.
Sasa mnaondoka.
Unaenda wapi?
Zito zetu.
Sasa mnaondoka.
Zetu mzee.
Tunzetu bwana.
Niambie niwapatie Wanja bure. Tokeni nje.
Mama.
Eh, maana yake sasa
Tokeni nje.
Mama. Mama.
Kijana kaa chini, kaa chini, atatulia. Kaa chini.
Tokeni nje.
Kaa chini, atatulia.
kaa chini.
Takapo pekeni.
Kuja uongee. Si unaona mzee alitoka kutoka Mombasa.
Mimi niongee na nani? Niongee na nani?
Aongee na wewe.
Ongea nao. Niongee na nani? Niongee na nani?
Si uongee na ule mzee basi.
Rudishia watu pesa yao. Ushikangi maneno, rudishia watu pesa yao.
Stano, ongea na mzee Stano bwana. Ongea na mzee Stano.
Sasa pesa ndio inafanya
Na wewe usiniite huyu mzee, umesikia?
ugurume hivyo.
Usiniite mzee, uko kwangu. Kuwa na adabu, jifunze adabu.
Samani mzee, samani.
Ongea na huyu mzee, ongea na huyu mzee. Who are you talking about?
Samani mzee, samani.
Ala.
Sina ubaya mzee.
Kijana, kama umependa Wanja, usimchukie kwa ajili ya babake. Babake anakuanga hivyo.
Oh.
Mimi nimemzoea.
Sio wewe utapeana mkono wa Wanja, ni mimi.
Oh.
I'm the one who gives hand, the one Wanja's hand in marriage. It's not your place. Si kazi yako wewe.
Si kazi yako.
Lakini ni mzazi mwenzako, si ndio?
Na mimi ndio nachukua mahari. It's not your place. But anyway, umetangaza mtandaoni who you are. It's very clear who you are. It's very clear what you are. $2,000. Unauza mtoto. Hata hujui unauzia mtoto nani? Huyu mtu unamjua?
Sijauza.
Huyu mtu unamjua? Ushamchunguza huyu mtu ukamjua?
Nilimuona kwa mitandao.
Wanja ashaenda hata kwao. Anajua hao ni watu gani?
Atakuja,
Nani anamwalika?
Mimi nilisikia
sisi tutamwalika
Na nani amempatia fursa aje huko?
hata Wanja
Nani?
yeye mwenyewe, ruksa yake mwenyewe.
Nani? Ho! You don't know me. You don't know me.
Tunakujua sasa.
Sasa mtatoka. Mtatoka.
Mama, mzee huwa namna hii kila siku
Mnataka mbembelezwe ndio mtoke?
Yaani
mzee wangu akikasirika nakuwaga hivyo.
anakuwaga hivyo eh?
Warudishie pesa yao.
mzee amenichanganya kabisa yani.
The insult ya kwamba umechukua pesa hawa watu.
Yaani huyu mzee amenichanganya kabisa yani. Hela hataki, kutupa bure pia hataki.
Pesa ni ya sukari.
Usiniite huyu mzee tafadhali.
Sasa
Chunga lugha yako. Usiniite huyu mzee.
mzee nakuheshimu, nakuheshimu mzee, nakuheshimu mzee.
Mind your language. Mind your language. Kalia huyu.
Nakuheshimu mzee wangu, nakuheshimu.
Wewe ilivyokuwa katikati yako na ule mke wako wa kwanza. Alafu hiyo moto ndio unataka kutupa uwanja.
Bwana usimtaje yule yake ilikwisha ile.
Do you even know what you're doing?
Alipewa taraka huyo mwingine huku ana kwa mitandao.
Because of $2,000 unajua ile moto unaingiza mtoto wako.
Yeye anavaa kotini.
Unajua ile moto unamuingiza mtoto wako. So ile $2,000.
Sasa mzee,
Huyo
Unaona Judas alimuuza Yesu na ngapi?
Mzee bwana, mzee sasa
Judas alimuuza Yesu na ngapi?
sikiliza mzee mwenzangu, sikiliza.
Wewe unamuuza Wanja na how much?
Baba Wanja, Baba Wanja,
mzee anatanta kibao.
mimi sijauza Wanja, lakini nimepokea ya sukari.
Baba Wanja,
Mama hujamuuza,
Ni sukari.
ngoja Baba Wanja,
unamuoza eh. Ajui mzee lazima ajue tofauti ya kuuza na kuoza.
hebu
Toa kidole yako karibu na mimi.
Sawa bwana.
mjomba, hebu nyamaza, tuzungumze pole pole.
Eh.
Baba Wanja, tafadhali rudisha roho yako chini. Sisi kutoka tutatoka. Rudisha roho yako.
Basi
Tunajua umekasirika, lakini pole sana.
Kile utafanya.
Pole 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 pole.
Kile utafanya. Kile utafanya.
Pole.
Kile utafanya. Huyu mtoto wako enda umrekebishe.
Nitamrekebisha tafadhali.
Unasikia? Lakini kwa sasa hebu peana pesa.
Hiyo pesa hiyo
hiyo pesa hatuchukui mzee bwana. Hiyo mama ashachukua hela.
Pesa, rudisha pesa wenyewe.
tumesema
Rudisha pesa wenyewe.
Hiyo wameniambia ni ya sukari.
hiyo ni basi mzee. Baba Wanja, Baba Wanja, bado
Hiyo si ya mahari. Wanja hajaolewa bado.
Mzee ananichanganya kweli.
Mpaka aende aone kwa kina kijana.
Baba Wanja,
Pesa inakuwa kwa mkono yako ama mkono yangu?
Stano bwana, ongea na mzee.
Baba Wanja, Baba Wanja, tafadhali sana.
Ongea na mzee bwana.
Pesa ya sukari inaendaga na mama.
Hebu mama, tafadhali sana. Kama yuko shetani hapa anaharibu mazungumzo yetu, ashindwe shetani aende zake. Tuzungumze kwa upole.
Kweli mzee, kweli mzee.
Mzee, tumekubali, tunajua umekasirika, lakini tunakuomba kwa heshima yako mzee, rudisha roho yako chini, na sisi tunatoka tunakwenda.
Kweli mzee.
Na mimi nakuomba kwa heshima yako, chukua 2,000 zako dola za Kiamerikani,
Sawa. Tumesema hizo 2,000, tumesema hizo dola 2,000 kama mama atataka atupe afanye nini, lakini tumetoa
tupa hizo dola. Tupa hizo dola. Tupa. Basi ziweke hapa kwa meza.
Hiyo unajua
Basi weka hapa kwa meza.
niliambiwa nikaleso kangu na sukari.
basi hiyo ni ya mama, hiyo ni ya
Weka hapa kwa meza.
Mzee.
mama.
Wewe ndio unapokea.
Mzee kazi yake ngumu.
Wewe ndio unapokea.
Hiyo ni ya sukari tu.
Basi mama
Ya Wanja siwezi pokea. Hii ni ile wamekuja nayo ya sukari.
basi sawa, twende bwana,
Aibu kubwa wewe. You're a big, big, big shame.
Samahani mzee, sisi tuenda zetu.
twende
Aibu kubwa.
twende.
Sasa ukiniambia hivyo, hawa wataenda kaa wananibeba namna gani?
Hivyo si wamejionea, si
Shamaliza.
Watanibebaje?
wamejionea.
Sisi tutabeba mama, hatumlaumu sana.
Kujione.
Si umesema yuko na pressure? Basi nafikiri hiyo pressure labda labda hiyo pressure ikipoa, labda mambo yatakuwa
Niombe tu magonjwa siku moja, siku moja. Sasa niwekee kansa sasa.
Itakuwa shwari.
shwari, sawa
Na Wanja vipi kuja kwenu? Hamjamueleza mama?
Sasa mzee anabweka, analia kweli hapa mzee, anawaka.
Sasa kama mzee anawaka kama mbogo, hataki kusikiliza ya mama, Lakini ngoja
Eh? Anataka kusikiliza. Na Wanja kashaamua.
pressure yake ikishapoa tutapata majibu mazuri, Kama Wanja,
Nyinyi mkitaka mazuri, chukueni dola zenu muende nazo.
kama tushamwachia mama, lakini
Shamwachia mama ile hela. Sasa itakuwa dharau gani tuchukue tena?
Then there's nothing going on.
tunaomba basi
There's nothing going on.
Wewe tuliza pressure mzee.
tuliza pressure.
Si ndio?
Tuliza pressure mzee.
Mzee atulize pressure.
Eh bwana.
Alafu jambo la pili, mfunze huyu. Mfunze huyu.
Ndio.
Mfunze achunge mdomo wake sana.
Nitamfunza.
Anaongea na nani?
Anaongea na baba mkwe.
Baba mkwe.
Who said I'm baba mke wake?
No, da.
Si wewe mtoto wako ndio rafiki yake?
Na hiyo ruka live yani, sio?
Eh.
Msikize vile anavyoongea badruli hii.
Sio
Sio babu.
Mimi.
baba mkwe.
Si ni baba yake Wanja wewe?
Anyway, tokeni, tokeni.
Sawa.
Tokeni, tokeni. Tokeni.
Mzee nakuheshimu sana.
Kwani mzee wangu kwani upendi wageni?
Sindikiza wageni wako, sindikiza. Sindikiza wageni wako basi.
Sasa unakaa kama kuwafukuza, upendi wageni?
Pressure imempanda.
Najua pressure itashuka tu.
Unajua pressure mama ni mbaya.
Hamna tatizo.
Tusimlaumu sana. Imeruka pressure, imeruka.
Sasa waja wetu, we unaona atakuwa
Yaani
Wacha
wapi? Atakuwa
mzee
kunihadithia mambo za Wanja.
wapi?
Wewe kula 2,000 zako, mimi sijaguza hizo pesa.
tuchanganya.
Sasa mipango yao unataka,
Mzee wangu tuchanganya leo.
Hizo mimi sijaguza hiyo pesa.
utaki hiyo mipango yao iendelee ama namna gani?
Hiyo pesa mimi sitaki. Mwende mkijua hiyo pesa mimi sitaki na sitambui.
Basi sawa,
Nyinyi mnajua kule mmeitupa.
Hamna tatizo. Hamna
Na
lakini pressure
shida.
biashara mtakuwa mkifanya na huyo, hamtafanya na mimi.
basi pressure ikutulie.
Toka nje, cha kuniambia mambo za pressure.
Sawa.
Mzee
Pressure yako
Toka, wewe
samani lakini.
ikutulie.
pia beba kansa zako utoke uende.
Mzee samani lakini.
Samahani.
Lakini Jack, wacha nikwambie, mzee atatulia.
Naam mama.
Atatulia.
Muendelee na mambo yenu kupanga na Wanja.
Yo.
Na huyu nitamrekebisha mama. Vile mzee amesema nimrekebishe huyu, nitamrekebisha, sawa?
Kweli, kweli mama. Kweli mama.
Bila tabu.
Kwa hivyo wewe mama
Mambo ya kiuzungu ndio mzee anakataa kuilete hapa kwa boma.
Mimi ndio nitamrekebisha,
Nitarekebika mama.
Na uko
nimekataa hizi dola umebeba hapa.
nitamrekebisha, nitamrekebisha.
Nitarekebika mama. Nitarekebika.
Mama, nitamrekebisha, atarekebika.
Nitarekebika mama.
Wajua huyu ni mtu wa Ulaya.
Niko tayari kurekebisha.
Amezoea kule mazingira.
hiyo ndio mzee anakataa.
Mitindo ya zungu.
Basi ndio.
Hiyo mambo ya Ulaya kukuja ati hapa anapiga magoti anafanya hivi.
Sasa.
Unajua mzee hajaiona hivyo.
Basi nitamrekebisha.
Samani, samani. Haitofanyika tena hivyo.
Haitafanyika, nitamrekebisha.
Ah.
Mama, magoti napigwa kanisani.
Ah. Do.
Nitamrekebisha.
Mzee nilichoma siku hiyo eh.
Twende. Na wewe ulikosea.
Nilikosea.
Sema ulikosea.
Nilikosea kweli. Ndio maana naomba msamaha mzee, pole.
Umwambie mzee pole. Mwambie mzee pole, nilikosea.
Pole na dhati lile la ndani, pole kabisa mzee wangu.
Sawa. Na amesikia.
Mzee wangu pole kabisa yani mzee wangu. Wala nakuheshimu sana mzee wangu.
Alikosea, nitamrekebisha. Twende.
Mzee, nashukuru mzee.
Matthew,
Twende.
mzee Matthew, mzee wangu
Mama,
Pressure nafikiri inapanda sasa. Twende.
mama samani si tuenda zetu.
sasa amekwama hata aongei.
Ataongea.
Ataongea tu mama.
Umnunulie matunda nini kila kitu nini.
Naam.
Sawa.
Sijui kaa tutaelewana na huyu mzee yake.
Mtaelewana, mtaelewana.
Mtaelewana mama. Mtaelewana mama.
Mtaelewana. Nyie, wewe ndio mama yake Wanja na yeye ndio baba yake Wanja.
Mama atakulinda vizuri mama.
Na nyie mmekutana pamoja, kila kitu kitakuwa sawa.
Alafu kwa tukafunge safari muje nyumbani kule. Mwana wazazi.
Unaona hivyo anaguruma.
Ah.
Sijui mkiniwacha hapa nitakaa wapi ama nitakuwa namna gani?
Utakaa tu hapa hapa. Hapana, hakuna shida.
Mama,
Tagurumiwa.
Hapana. Pressure itakwenda chini, pressure itakwenda chini.
mama, mama usitie shaka mama.
Usitie shaka. Huyu ni mzee wako ameishi.
Ananiambia nirudishe pesa, na saa hii tukikosa hata sukari ataniambia enda kwa watoto wako uambie hatuna sukari.
Basi sisi ndio watoto wenu.
Si ndo watoto wako mzee.
Basi sasa huyu ndio mtoto wenu.
Ah.
Huyu ndio mtoto wenu sasa.
Mama nitakulea vizuri mama.
Sawa.
Nataka tu nioze tu Wanja. Ni Wanja nikishampata basi nitashukuru.
Basi.
Hata yeye atatulia mpaka tutaenda nawe Mombasa.
Kwenda huko.
Tutaenda nawe Mombasa.
Tuwe tena nyote tunaweza peleka Mombasa pia mkitaka.
Kuoga na maji ya chumvi.
Semeni lini tuwapeleke mzee.
Wacha akae wapange.
Eh.
Wacha mzee atulize. Wacha mzee atulie kwanza, sio?
Tulize Ah, nashukuru.
Twende, twende.
Sawa mzee. Samani mama lakini. Kweli.
Baba Wanja ukae salama,
Sawa mzee wangu eh?
Tuliza tuliza mizuka.
Naam. Naam. Samani mzee.
Tuliza roho mzee.
Asante.
Kuna dawa zake za pressure. Umpatie dawa zake za pressure.
Usikose kumpa mama.
Usikose kumpa.
Samani. Sawa sawa. Mzee tuanze.
Sasa wewe unasema nirudishe pesa saa ile tumeletewa pesa. Unaniambia nirudishe kwa nini? Kwani pesa inarudishangwa? Pesa ukiona pesa usiwahi rudisha hata siku moja. Ukipewa hivi usirudishe. Unaniambia nirudishe. Kwani hutaki Wanja akuwe na bwana? Hutaki?
Unataka Wanja azalie hapa? Saa hii miaka ya Wanja amekomaa.
We kula dola zako 2,000. Kula dola zako 2,000. Mimi sihusiani na hiyo mpango yako.
Sasa nikinunua sukari si hata wewe utakunywa.
Kula hiyo sitakunywa.
Utakuwa ukikula wapi sasa kwa ajili nitanunua mpaka chakula na hiyo pesa? Iko hapa.
Haya basi.
Siwezi warudishia, hapana.
Unajisahau eh? Unajisahau eh?
Kujisahawaje?
Unauliza nitakula wapi? Unajisahau eh?
Usinikumbushe mambo ya hapo kale, ya hapo nyuma. Hapana.
Songa, songa kando, songa kando na dola zako mbili.
Sasa tuko kwa Wanja.
Songa, songa huko kando.
Hiyo mambo ya hapo zamani sitaki unikumbushe.
Sara, wewe una support hii ndoa ya Wanja na Jack?
Mi naona Wanja amekomaa wa kukua na boma na akuwe na mambo yake, ajenge boma yake. Akikaa hapa kwa baba yake, babake anaonanga tu ni mtoto, ni mtoto, anamuona ni mtoto. Mi naona tu
Si Wanja unapenda. Unapenda dola 2,000.
ninapenda nini?
Usidanganye, sisi si wajinga. Na kile umefanya imeshikwa mtandaoni. Sister no yuko hapa.
Hii nimechukua ya sukari. Mi hata si napenda Wanja sana. Hii ni ya sukari.
Danganya wale wajui, danganya wale wajui. It's very clear to me as a parent. Pale roho yako iko. Pale roho yako iko. It's very clear to me as a parent.
Wewe huoni huyu kijana, huoni ako na mali wewe? Huoni ako na mali?
Wewe ndio unatamani mali zake. Me, I have enough of my own money. Niko na pesa zangu za kutosha.
Na Wanja akienda huko sijui kama atakula shida.
Haya.
Atakaa vizuri.
Haya.
Mi naona hivyo. Saa hii akili ya Wanja iko kwa huyu kijana.
Sara,
Ukimkataza ujue Wanja sijui mtaambianaje.
Sara, siuombeshe hiyo ndoa ya Jack na Wanja.
Mzee, siufunge macho tuombe.
Nini?
Utafunga macho tuombe.
Wafuate na pesa yao wapatie ndio kuje uombe hapa.
Tunaombea Wanja.
Wafuate na pesa yao wapatie. Wapatie dola yao 2,000 huko.
Mi nakwambia pesa siwezi rudisha.
Very good.
Mi pesa siwezi rudisha.
Okay. Basi muoze Wanja peke yako. I am not involved. Mimi siko. Usinikuje na watu wako watu sijui nini.
Si watakuja tu.
Watakuja.
Unaona wamekuja kijana na mzee. Saa hii watakuja na wazee wengine labda.
Watakuja kudeal na nani? Wakuja wa deal na nani?
Na wewe
Oh, unaota. Unaota. Leo nimefanya heshima tu. Najaribu akanyage hapa tena.
sasa ubaya yako ujuangi wageni. Mtu ametoka Mombasa, umurumii hiyo safari yote, unakuja kumpigia kelele hapa.
Wacha na huruma, wacha na wageni na nini na nini na nini, hamu yako ni hiyo dola 2,000.
Hamu yangu si, wacha kutaja taja pesa.
Pastor Show. Nafikiri umejirekodia mwenyewe.
Wacha Sara aombe, sisi tuondoke. Sara ombesha tuondoke.
Ufungi macho, wacha sana ufunga macho.
No, forget it. Forget it.
Huyu hataki kufunga macho. Utaonekana kwa kamera kama umefungua macho hivi.
Yes.
Kwa ajili ya hasira yako.
Because shauri hizo 2,000.
Kwa ajili ya hasira yako.
Sio 2,000.
Sasa hiyo wimbo ya 2000 utaiba mpaka dakika ngapi? Mpaka siku gani?
Mpaka hii upuzi ishe. Unaniaibisha, tunachukua pesa za watu hapa hivi. Dotako 2000 shillings unajua unachukua kwa mtu ambaye humjui ni mtu aina gani. Hauna aibu. Na vile nimekuweka vizuri.
Kama mgeni amekuja kwa boma yetu, atununulie sukari, nitakataa namna gani?
Ndio nilijua siku hizo zote shida zako zilikuwa ni mali, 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 mali. Now the true colors become very clear. Your true colors are very clear. Pesa ndio kila kitu kwako. Sawa, ombea hizo pesa zako. Usinihesabu kwa hiyo maombi. Wale pesa usinihesabu hapo.
Sano, acha tuombe. Asante, asante Jehova, asante Mungu kwa jioni njema Jehova umetuletea wageni. Jehova wamefika salama, although hawakufurahi kwa roho zao. Vile mzee wangu amewagurumia. Na Jehova naomba Wanja na huyo kijana kama wanapendana, wakae na maisha mzuri wakioana. Na ninaomba siku ingine wakikuja huku huyu mzee wangu akuwe ametulia roho, Akuwe amewakaribisha kwa hii boma na aongee na hao wazee vizuri. Na naomba hiyo, nikijua Wanja wakipatana na Jack watakaa maisha mzuri, watapata watoto, watajenga boma yao na baba ya Wanja atafurahia hiyo maneno yote. Hata mimi mwenyewe nitafurahia. Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na ninaamini.
Amen.
Shetani ashindwe.
Watu wangu, subscribe, let's meet in our next video. Mambo inachemka kuchemka, kuchemka, kuchemka. Let's meet in a bit. You're watching Pastor Show. Ame Umbea Master, ukipenda unaweza niita tu Stano. Wewe.